Uzani mkubwa kwenye timu wakati wa kushambulia.
Shabalala ametoa pasi nyingi kwenye ligi na ndo nafikiri miongoni mwa wachezaji ambao ana assist nyingi pia.
Sawa, ila kwa wao, lakini kwa mimi kiufupi hapana. Kwa Yanga, kwa Simba ile unaambia kuna mchezaji nimlete Yanga nimtoe pale Yanga.
Unamkataa.
Yanga mimi sijaona mchezaji wa kumtoa, na namtoa nani?
Kuna Ahoua, umeona alivyotuliza mpira, alivyolifunga goli. Alafu kuna Chama pamoja na Aziz Ki.
Sasa hapo hapo yeye katuliza kafunga. Kuna mechi ambayo nakumbuka za mtoano za kwanza. Angalia kuna goli alifunga Chama.
Hajawahi kukosa penalti hata moja tangu ajiunge na Simba.
Sawa. Penalti ni mpira ambao umetengwa au hata wewe ukosi.
Azizi amekosa penalti nyingi, lakini hajakosa.
Hilo ni kawaida. Penalti sisi wachezaji, sisi magoli yetu mengi sana ukiangalia hakuna magoli mengi ya penalti. Sisi tunajitafutia magoli yale ambayo yalonyoka. Na ukizungumzia kwamba Ahoua kaeka mali kigambani,
Ila ameshindwa kuzitumia baadhi ya penalti.
penalti anakosa Ulaya, anakosa Lampard, sio huku.
Sasa Ahoua hajakosa hata moja wakati amejiunga na Simba.
Ni sahihi. Yes, wamemfunza penalti, wasubirie wapate penalti. Yani wao
Asipofunga penalti anafunga faulo. Asipofunga faulo anapasiwa na mkwala, anaweka gambani, anamaliza mambo.
swadakta. Ndio maana nikasema wao wamemfunza penalti, wamemfunza faulo. Sisi tumefunzwa magoli ya kutafuta kwa move. Inapigwa move, watu wanaweka chuma, maisha yanakwenda.
Kwa hiyo huoni mchezaji wa Simba anayestahili kuanza?
Kwa kweli mimi bwana nisikudanganye. Mimi kwa mimi siku haraka siwezi kuona pale mchezaji wa Simba ambao nikamtoe mchezaji wa Yanga nimwambie atoke, hakuna.
Ni sahihi?
Huyo anachoongea anaongelea ushabiki. Huyo anaongelea ushabiki. Alafu na mchezaji ndio msajili kwanza ndo kaanza Mpanzu.
Mpanzu, Elie Mpanzu.
Kaanza ana mechi. Yeye mwenyewe anaelewa ana mechi ngapi, lakini ni mtu hatari.
Bwana Mpanzu aanzi kwako.
Mpanzu namtoa nani? Yaani cha kwanza nilichojiuliza namtoa nani? Yaani yeye ananiambia Mpanzu namtoa nani?
Unamtoa nani? Wa kuwatoa uwaoni au?
Wewe ndo yani wewe ndo unatakiwa unitajie yupi ambaye anapaswa kutoka ili aingie Mpanzu.
Yule Mpanzu yule ni kama mchezaji kiraka. Sawa? Ana uwezo wa kucheza namba 10, ana uwezo wa kucheza namba 7, namba 11. Sawa? Kwa hiyo pale ana uwezo wa kuamua kujijadili yeye mwenyewe, akaamua amtoe Dube, sawa? Umeona? Au akaangalia kwamba je, winga mwingine nani nitakayemchezesha? Lakini
Hebu tukuulize swali. Kwa hiyo mtoe Pacome aingie Mpanzu kweli?
si kiraka. Yule ni kiraka.
Yaani Pacome asiwepo kabisa kwenye mechi, aanze Mpanzu.
Mpanzu yule ni kiraka, ukiamua kumsimamisha namba 10 anacheza.